Na mtazamaji wa Kidani Stars, karibu kwenye Corona Update hii leo, na zinatokea kule Zanzibar ambapo taarifa ya serikali juu ya mwenendo wa maradhi ya corona COVID-19 Zanzibar leo tarehe 13 April 2020. Taarifa inasema, ndugu wananchi, kama tunavyoelewa ulimwengu mzima sasa upo katika kipindi cha mapambano dhidi ya mlipuko wa maradhi ya corona, yani COVID-19. Zaidi ya wagonjwa milioni 1.7 wameshaugua duniani kote na zaidi ya 100,000 kati yao kufariki dunia. Wastani wa wagonjwa 80,000 hadi 10,000 na vifo zaidi ya 7,500 vimekuwa vikiripotiwa kwa siku, hasa katika maabara ya Ulaya na Marekani. Zaidi ya wagonjwa 500 hadi 700 na vifo 30 hadi 40 vinaendelea kuripotiwa kila siku barani Afrika. Kwa upande wa wenzetu Tanzania bara, leo wametangaza wagonjwa wapya 14. Kwa hapa kwetu Zanzibar, hadi kufikia leo tarehe 13 Aprili 2020, tuna jumla ya wagonjwa 12 waliolazwa katika kituo maalum cha matibabu cha Kidimi na kile cha skuli ya JKU Mtoni kilichofunguliwa hivi karibuni kutokana na kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa. Wagonjwa wetu wote wanaendelea vizuri na afya zao zinaendelea kuimarika siku hadi siku. Kwa taarifa hii pia napenda kuwajulisha kwamba wagonjwa wetu wawili waliokuwa wakipatiwa matibabu katika kituo cha Kidimi wameshapona na kuruhusiwa kurudi nyumbani, huku wakitakiwa kuendelea kubaki ndani bila kuchanganyika na watu wengine kwa muda wa siku 14. Siku ya leo tumepokea majibu ya sampuli tulizopeleka jana kwa uchunguzi, na sampuli tatu kati ya hizo zimeonekana kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa corona. Hii inafanya idadi ya wagonjwa wetu hadi sasa kuwa 12 baada ya ongezeko la wagonjwa watatu wapya. Na hiyo ni taarifa kutoka Wizara ya Afya kule Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.